Kaunti ya Migori, mtazamaji, ambapo wanafunzi kutoka kaunti hiyo ya Migori wamehimizwa kudumisha nidhamu na kuzingatia masomo yao huku kukiwa na ongezeko la matukio ya ghasia katika shule mbalimbali nchini. Wito huo na uliotolewa wakati wa shirika la kijamii la Kanyakla lilipotoa bursari kwa wanafunzi wenye uhitaji katika kaunti ndogo ya Suna Mashariki. Mwenyekiti wa Kanyakla, Tabitha Aludo, alisema kuwa shirika hilo lilikuwa limepanga kwa muda mrefu kuwasaidia wanafunzi kupitia ufadhili wa elimu pamoja na programu za uhamasishaji na malezi. Shirika la kijamii la Kanyakla limetoa hamasisho kwa wanafunzi katika kaunti ya Migori.
The committee member.
Ushauri huo unajia wakati ambao kumekuwepo na visa vya utovu wa nidhamu shuleni. Katika hafla hiyo, wanafunzi waliotoka familia za kipato cha chini walifanikiwa na bursari.
Mpango yetu kama wanakanyakla, hiyo tulikuwa na hiyo mpango kuanzia kitambo, lakini napigia watu wenye Kanyakla wote asante. Tumewashauri ili waendelee na mambo ya masomo, waachane na mambo yenye wanafanya shule, waendelee na mambo yao ya masomo, watie bidii kwa masomo.
Shirika hilo limewataka wanafunzi kujiepusha na mienendo mibaya inayoweza kusababisha mimba za utotoni, matumizi ya dawa za kulevya na kutafuta suluhisho kupitia mazungumzo ili kuepuka vurugu.
Zika tu watu, lakini tukaona ya kwamba sio kuzika tu, tumie hata wale ambao wako hai na ni wanafunzi. Sasa siku ya leo tuliita wanafunzi. Tuko na region 9. Kila region ilipata watoto wawili ambao tuliwapatia bursari. Tulikuwa pia tunawafanyia hawa watoto counseling. Tuliona ya kwamba kuna hatari kulingana na mambo ya siku hizi. Watoto wameanza kuchoma shule na kujenga shule tunatumia pesa nyingi. Sasa tulikuwa tunaongelesha habari ya kuchoma shule, wawachane nayo, wasome, na siku ingine watakuwa viongozi, na wakiharibu shule hawatakuwa na shule ingine kwao ambao watasomea. Tulikuwa tunaongelesha pia kuna wasichana ambao wanapata mimba ya mapema. Sasa tuliwaka watu tunaongelesha ili wawachane na mambo ya marafiki hoi hoi, wasome, baadaye watakuwa viongozi vyema. Tukiwaongelesha wanasema ya kwamba unajua hii mambo ya kuchoma inakuja sababu ya wanafunzi wamekaa shule kwa muda mrefu mpaka wakachoka, wakasema hiyo tu. Wakasema ya kwamba saa ingine chakula ambayo wanawapewa shule, kama mmoja amesema ya kwamba hata chai hata uji haina sukari, na unajua Young Turks wanapenda sukari. Mboga ambayo wanapewa ni mboga ambayo imepikwa lakini haijakaangwa vizuri. Tukawaongelesha hata sisi, tukawapatia mfano. Hata sisi tulisoma, sisi hatukuona hata hiyo.
Walionufaika na msaada huo walibaini kuwa wazazi wengi wanakabiliwa na changamoto za kifedha katika kulipa ada za shule za watoto wao, huku wakiwaomba wahisani na mashirika zaidi kujitokeza na kuwasaidia.
Ni shukrani kubwa sana kwa Kanyakla pamoja na wenzetu wote, na tunazidi kunyosha mkono ya kwamba wale wote ambao wangependa kutusaidia ama wale wana uwezo wazidi kutusaidia kama wazazi, kwa sababu wazazi hawana fedha na watoto nao ni lazima wasome.